Sasa nani mwakilishi wa nchi aliyobeba bendera ya taifa ni nani? Na ilishaonekana ni nani alokwenda kwa kanuni. Alokwenda kwa kanuni ndio ile gudu ya mbali kule chali. Lakini sasa huyo anakwenda akiwa bingwa wa nchi hii ambaye anakwenda kuitambulisha nchi vyema. Basi mpaka sasa hivi sitaki tuongee sana. Ndio maana wengine tunaongea mpaka sasa tunatukauka bwana. Maana sasa hivi kuna wale wataanza kuongea, watasema hey, Jumatano, na wakati yeye anakwenda kwa njia ya kanuni. Kwa tunajitofautisha. Wale kule kwenye njia ya kanuni ndio yule kashaanza kupigwa mmoja baada ya mwingine, yule gudu ya mbali shamgudu ya mbali. Sasa alobeba dhamana ya kubeba bendera ya nchi ndio huyo hapa. Chuma za kwanza, mechi ya pili chuma tano, ukijumlisha unapata goli ngapi? Unapata kitu cha 5. Wanaita nini? G7 wazungu wanaita, yani 7. Mechi mbili kwenye michuano mikubwa barani Afrika, klabu bingwa hiyo. Eh bwana, chuma 7. Hii inaonyesha kabisa wazi kwamba Yanga ameanza kuwapelekea moto kwenye mechi za kimataifa. Sasa hivi wasimpilisa akikuuliza Yanga yashinda ngapi, mwambie muulize KMC. Ukiona elewi elewi mambo ya KMC, mwambie nipe 5 kwanza. Sasa unaona hizo ndo chuma tulizomgonga. Huyu nani? Mzururaji FC. Huyu naweza nikasema kama mzururaji tu, kwa sababu nchi ya vita, ndio maana mwenyewe nikajikoke. Alipokuja hapa, kwa sababu ni nchi ya kwangu, nisema labda anaweza kabeba mabomu tishio. Kwa hiyo tunaambia kabisa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Bwana, tangia ondoke yule alokuwa kocha wetu yule nani yule nani yule na Profesa Nabi kwenye michuano mikubwa barani Afrika hajawahi kushinda 5. Sasa huyu Gamondi ambao mimi nimesema kwamba huyu ni Arsene Wenger. Bwana, chuma 5 hicho. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani kwamba kwenye ligi tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, kwenye klabu bingwa tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, na mwendo huu mpaka tunaenda kunyanyua ndoo ya klabu bingwa ile. Nakwambia ni mwendo wa 5, yani mwendo wa 5. Si nani anayefuata? Ah, Zamalek, nani yule? Zamalek? Elmereki. Yeah. Sasa nasikia nchi ile ya Sudani ile. No, nasikia ina vita vita. Watu shajikoki. Kwa hiyo nimesikia nchi ile kashahama Sudani. Nasikia kaja Rwanda. Na Rwanda yenyewe nchi ile nayo hivyo utulivu zero. Kwa hiyo tunaambia yule nani Elmereki yule, naye tunakwenda kumpelekea moto. Na akileta jeuri kinamkuta cha mwenzio. Huyu mwenzeni nilitaka nimpige 3, 4, lakini kutokana na anasema anajirudishia kofi kwa baba. Nimempiga chuma ngapi? Chuma 4. Anajirudishia kigoli kimoja. Sasa hii ni dharau kwa baba. Nikampa kitu cha 5. Kwa sasa tumempa ile goli atakuwa anasimulia simulia. Nimemfunga bingwa wa nchi Yanga huko. Kwa hiyo na yeye apate pa kuongelea ongelea. Vinginevyo asingeongea chochote. Nani anayekuja tena kwenye ligi? Hey, nani JKT? Wapieni Simbilisi. Wapige sefi za mwisho mwisho. Siku ya Jumanne nakuja kumgudulia mbali. Na ndio maana sasa hivi anazidi kupiga zile sefi zile kwamba siku ya Jumanne tunakuja kucheza na wale JKT. Hivi kirefu cha JKT ni nini? Ni jeshi la kujenga matofali. Kwa hiyo nakuja kumgonga gonga naye siku ya Jumanne. Kwa hiyo Simbilisi apige sefi za mwisho mwisho. Siku ya Jumanne tunakuja kukaa kwenye nani. Kwa hiyo niwaambie kabisa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. 2 kule, 5 hapa, 7. Naombeni kafa nige kombe langu.
JKT wanadai kwamba mnavaa sare za kijani ambazo ni rangi za jeshi pia. Wameshatupilia mbali itakuwa kuvua sare za jeshi, wametoa tu siku 7.
Alafu unajua JKT naye kitakuja utakuja kumponza mdomo. Yule mwenzao nilomgonga nilomnyoa juzi hapa 5, mdomo ulimponza yule msemaji wao, alikuwa msemaji wao yule Christine nani yule. Mdomo ulimponza hapa. Alisema mechi ya kwanza naomba tukucheza na mabingwa nchi ambao ni Yanga. Nikaja nikamgea kitu cha 5, nikapiga paka mpaka romfuga. Yaani nimepiga nimemnyoa mpaka unyayo. Sasa huyu naye JKT jeshi la kujenga matofali. Siku ya Jumanne nataka kuja kumpeleka kule kwenye kazi ya kujenga matofali kule. Tunawaambia kwamba wanapoongea kwenye press kwanza waangalie kwanza mtu anayemwongelea ni nani katika nchi hii. Yeye unakuja kuongea anasemaje kwanza? Anasema unavaa nini? Nini anasema? Namuonea huruma JKT, ujue jeshi la kujenga matofali lile. Ndakuja kumpeleka aende kujenga matofali tena kule. Nimesema hii Yanga ya Gamondi sio kuiongelea ovyo ovyo. Ukiongelea ovyo ovyo tu ndio utakuja ule msemo kwamba domo la ponza kichwa, domo la ponza kichwa, domo la ponza kichwa. Eh bwana, 7 zinamuhusu JKT. Maana kashaanza maneno ya ajabu ajabu. Eh bwana, nitakuja kumkuta kihama ujuni. Nitakuja kupiga paka mpaka ulomfuga mimi siku ya Jumanne hapa. Hebu mwambieni atulie, aone wazee ninavyowanyoa huku. Kitu cha 5 huko. Kitu cha 5 kwenye klabu bingwa. Alafu bado anaongea hivi, haogopi? Hivi huo ubavu kwanza, hizo kauli kwanza, huo hayo maneno ya ujasiri wa kuongea anautoa wapi? Sisi tunapiga kulingana na mtu na mdomo unaomponza. Bwana, sasa hivi kwanza sisi kwenye ligi huku tunaenda tunapangusa pangusa tu. Sisi malengo yetu klabu bingwa huku. Kwanza sasa hivi tushaanza kujiandaa kwenda Sudani kule. Unaona bana? Twende tukamgonge gonge ule, kama tutaanzia kule tunamgonga gonga, tunakuja hapa Chamazi sita kwa Benjamin Mkapa naye tunakuja tunamgonga gonga huku kwenye ligi huku. Wanajua kabisa.
Ligi ile ni ya nani na kombe la nani? Mimi malengo yangu nataka nikanywe ndoo ya kafu. Na ndio maana nimeanza kwenye ligi kwa kasi ya kufa mtu, kwenye klabu bingwa nimeanza na makasi ya kufa mtu. Hili pira linaitwa pira winome. Unaona bana? Hii unaambia na hili pira winome. Yaani haya anakwambia tunaendelea kula mtori. Manyama na maini na mapupu na bandama na figo zipo chini huko. Huyo mwambieni huyo JKT huyo sio level zetu. Mwambieni JKT enda kaongea na Dodoma Jiji, Ruvu Shooting. Huku tunataka Manchester, Arsenal. Hizi ndio level zetu sisi. Yaani bado naongeongea tu, eh. Mwambieni kwanza domo litakuja kumponza bana. Sisi tunajiinda kwenda Rwanda kule. Rais wa wote Tanzania Rwanda lazima niende kule. Leonard Likadi aka Leonard Luzio ananiambia nenda kamalizie lile ng'ombe ambao umekula kula umebaki ndani mkia. Nenda kalimalizie pale Chamazi. Baada ya hapo jivue kwenda kupiga kishoka kwenye mwewe ule, kwenda kuchungulia mbalamwezi. Kwa hiyo sasa tuambie wale wanaoshiriki michuano hii kwa njia ya kanuni, biashara ishaisha, mmoja kashaisha, bado wa pili. Yule wa pili naye atakuja atagongwa gongwa, yuko hapa. Michuano hii na kwenda mimi tu mpaka fainali, narudi na ndoo ile mimi. Kwenye ligi huku mimi sina mbambamba mimi. Ai JKT bado no. Sasa alobeba dhamana ya kubeba bendera ya nchi ndo huyo hapa. Chuma za kwanza, mechi ya pili chuma tano, ukijumlisha unapata goli ngapi? Unapata kitu cha 5. Wanaita nini? G7 wazungu wanaita, yani 7. Mechi mbili kwenye michuano mikubwa barani Afrika, klabu bingwa hiyo. Eh bwana, chuma 7. Hii inaonyesha kabisa wazi kwamba Yanga ameanza kuwapelekea moto kwenye mechi za kimataifa. Sasa hivi wasimpilisa akikuuliza Yanga yashinda ngapi, mwambie muulize KMC. Ukiona elewi elewi mambo ya KMC, mwambie nipe 5 kwanza. Sasa unaona hizo ndo chuma tulizomgonga. Huyu nani? Mzurulaji FC. Huyu naweza nikasema kama mzurulaji tu, kwa sababu nchi ya vita ndio maana mwenyewe nikajikoki. Alipokuja hapa kwa sababu ni nchi ya kwao, nisema labda anaweza kabeba mabomu tishio. Kwa hiyo tunaambia kabisa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika. Hebu tangia ondoke yule alokuwa kocha wetu yule nani yule nani yule na Profesa Nabi. Kwenye michuano mikubwa barani Afrika hajawahi kushinda 5. Sasa huyu Gamondi ambao mimi nimesema kwamba huyu ni Arsene Wenger. Bwana, chuma 5 hicho. Kwa hiyo unaona kabisa ni jinsi gani kwamba kwenye ligi tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, kwenye klabu bingwa tunatimua vumbi mpaka kwenye matope, na mwendo huu mpaka tunaenda kunyanyua ndoo ya klabu bingwa ile. Nakwambia ni mwendo wa 5, yani mwendo wa 5. Si nani anayefuata? Ah, Zamalek, nani yule? Zamalek? Elmereki. Yeah. Sasa nasikia nchi ile ya Sudani ile. No, nasikia ina vita vita. Watu shajikoki. Kwa hiyo nimesikia nchi ile kashahama Sudani. Nasikia kaja Rwanda. Na Rwanda yenyewe nchi ile nayo hivyo utulivu zero. Kwa hiyo tunaambia yule nani Elmereki yule, naye tunakwenda kumpelekea moto. Na akileta jeuri kinamkuta cha mwenzio. Huyu mwenzee nilitaka nimpige 3, 4, lakini kutokana na anasema anajirudishia kofi kwa baba. Nimempiga chuma ngapi? Chuma 4. Anajirudishia kigoli kimoja. Sasa hii ni dharau kwa baba. Nikampa kitu cha 5. Kwa sasa tumempa ile goli atakuwa anasimulia simulia. Nimemfunga bingwa wa nchi Yanga huko. Kwa hiyo na yeye apate pa kuongelea ongelea. Vinginevyo asingeongea chochote. Nani anayekuja tena kwenye ligi? Hey, nani JKT? Wapieni Simbilisi. Wapige sefi za mwisho mwisho. Siku ya Jumanne nakuja kumgudulia mbali. Na ndio maana sasa hivi anazidi kupiga zile sefi zile kwamba siku ya Jumanne tunakuja kucheza na wale JKT. Hivi kirefu cha JKT ni nini? Ni jeshi la kujenga matofali.